Hii ni Tenda Radio.
Tunakupa ramani ya kupata zabuni kwa mfumo wa NeST, fursa kiganjani. Mfumo wa NeST umeleta usawa, ndiyo connection pekee inayokupa power.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma, PPRA.
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Huu unaweza ukasikika kama msemo wa kizazi kilichopita, lakini hauko mbali na msemo wa kizazi kipya aka Gen Z kuwa nipe dili ni kuhesabu kama rafiki wa kweli. Kwa mwendo huo huo, uwe wa kizazi kile au kizazi hiki, karibu usikilize sehemu ya 18 ya Tenda Radio, nikupe dili ya jinsi ya kupata pesa za tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST bila mambo ya kujuana na hata bila kufika kwenye ofisi yoyote ya serikali. Ndiyo, sasa hivi fursa zipo kiganjani kwako popote ulipo. Nitakueleza jinsi ya kuzifikia fursa za tenda za serikali zenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 5 kwa kuunda kikundi cha vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu, au kama una nguvu ya peke yako kwa kusajili kampuni. Na leo tutaingia ndani ya viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupiga stori na waheshimiwa wa bunge, akiwemo mheshimiwa mbunge anayewakilisha vijana bungeni.
Kwa majina naitwa Latifa Hamisi Juakali.
Haishi bila kupata busara za mbunge mwenye uzoefu wa kuwahamasisha wanawake na vijana kuzichangamkia fursa zinazotolewa na serikali. Amewahi kuwa katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na pia ni mjumbe wa kamati ya kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia.
Mimi naitwa Beni Isa, ni mbunge viti maalum kundi la wafanyakazi.
Tunaye pia kijana Mtanzania aliyepata zabuni zenye thamani ya hadi shilingi bilioni 3.2. Atafunguka jinsi alivyofanikiwa.
Kama kuna uwezo wa kupata kazi hata bilioni 20, bilioni 50, na mimi kuna listi niwepo.
Utawasikiliza kwa kina hapo baadaye. Mimi ni Sonata Nduka mwenye furushi la fursa.
Umewahi kusikia mteja ni mfalme? Basi chukua na hii. Kwetu mteja ni wa thamani. Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa ununuzi wa umma kupata huduma zetu, kwani tumejipanga kuwapa huduma bora. Tembelea ofisi za makao makuu ya PPRA zilizoko Tambukareli jijini Dodoma na ofisi za kanda ya Ziwa jijini Mwanza, ofisi za kanda ya Pwani Dar es Salaam, ofisi za kanda ya Kaskazini Arusha, ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ofisi za kanda ya Kati na Magharibi Tabora na ofisi za kanda ya Kusini Mtwara. Wasiliana nasi kuhusu mfumo wa NeST kwa kupiga simu namba 0736494948 au barua pepe support@nest.go.tz. Kwa huduma nyingine zinazohusu ununuzi wa umma, wasiliana nasi kupitia 026 29 63 854 au dg@ppra.go.tz. PPRA, tumejipanga kukuhudumia. Hii ni Tenda Radio.
Nilisema leo ni mwendo wa kupeana dili, sasa ngoja nikupe dili. Sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 inazitaka taasisi za serikali kutenga asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Zaidi ya asilimia 70 ya bajeti kuu ya serikali hutumika kwenye ununuzi wa umma. Maana yake ni kwamba katika kila shilingi milioni 1, zaidi ya shilingi 700,000 hutumika kwenye tenda za serikali. Hakikisha nawe unapata sehemu ya bajeti hii. Hatua ni chache tu. Unda kikundi cha watu 5 hadi 20, sajili kikundi chenu kwenye halmashauri, VETA au taasisi nyingine wezeshi. Pata tini namba ya kikundi. Halmashauri itatuma taarifa zenu PPRA kwa ajili ya kuwekwa kwenye orodha rasmi. PPRA itawafanyia usajili wa awali kwenye mfumo wa NeST. Baada ya hapo, mwenyekiti wa kikundi ataingia kwenye mfumo wa NeST, yani nest.go.tz, kukamilisha usajili. Na hapo mtaanza kuomba tenda za serikali. Hivyo tu. Msaada wa kujisajili na kuomba zabuni unatolewa bure. Wasiliana na PPRA kupitia namba 0736 49 49 48 au support@nest.go.tz kwa msaada wa haraka.
Unasikiliza Tenda Radio.
Unaendelea kusikiliza Tenda Radio na sasa ni muda wa kuwasikiliza wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliowazungumzia. Februari 13, 2026, PPRA ilifanya wasilisho kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC kuhusu ufanisi wa mfumo wa NeST pamoja na jinsi ilivyojipanga kuhakikisha vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu wanapata elimu ya kuzifikia tenda za serikali zilizotengwa kwa ajili yao. Baada ya wasilisho hilo lililofanywa na mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA Profesa Leonarda Mwagike, tulizungumza na wabunge hao. Tukianza na mbunge anayewakilisha vijana Mheshimiwa Latifa Hamisi Juakali ambaye alizungumzia kazi iliyofanywa na PPRA kwa kuwapa vijana uelewa na fursa.
Kwa majina naitwa Latifa Hamisi Juakali, ni mbunge nawakilisha kundi la vijana, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya PAC.
Mheshimiwa, kutokana na kikao kazi na wasilisho la PPRA, ni jambo gani umejifunza kuhusu mfumo wa NeST na fursa kwa vijana?
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu hawa wa PPRA kwa wasilisho lao, lakini kwa mafunzo haya ambayo wametupatia. Yapo maeneo tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanawagusa moja kwa moja vijana, wanawake, lakini na makundi maalum ya hawa walemavu pamoja na watu wazima. Tumeona pia baadhi ya vikundi vimenufaika, wamepata baadhi ya fursa mbalimbali ikiwemo masuala ya mikopo na vitu vingine na fedha mbalimbali. Lakini jambo jingine ambalo nimejifunza kitu cha uwazi, kwa sababu wametueleza pale kama tenda zinatolewa kwa uwazi na watu wanaomba na inawekwa competition kwa mtu ambaye atakuwa na sifa ndo anaweza kufanya nini kumchukua. Lakini pia katika mfumo huu wa manunuzi, zamani tulikuwa tunaona mtu ukitaka kufanya masuala ya manunuzi lazima uhangaike uende ofisini, lakini sasa hivi mpaka kwenye teknolojia ya simu na vitu vingine unaweza kuapply na unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo pia imeweza kurahisisha, lakini pia inaweza kuondoa ile bureaucracy kwa watu wengine. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba mwenye sifa anaweza akaapply na watu wakachakata na akafanikiwa na akapata kwa kutokana na sifa zake. Tunajua kwamba wenzetu hao wa PPRA wamejitahidi sana kutoa elimu, lakini bado baadhi ya vijana ukiwasimamisha leo, fursa zinazopatikana katika kupitia hii PPRA wengi hawaifahamu. Kwa hiyo rai yangu, wao wenzetu wa PPRA washirikiane na sisi tuweze kutoa taaluma, kutoa mafunzo mbalimbali na kuweza kuwaeleza, kwa sababu PPRA moja ya sifa yake ni kuweka bayana fursa ambazo zinapatikana, lakini na mambo mbalimbali ambayo wanaweza kueleza kwa vijana.
Neno lako kwa vijana unaowawakilisha bungeni ambao sasa hivi wanasikiliza Tenda Radio.
Mi neno langu kwa vijana, wachangamkie fursa, fursa zipo, na kwa PPRA kwa namna walivyotuelezea imeonyesha wazi, kwa sababu vikundi mbalimbali vimefanikiwa. Kwa hiyo vijana waichangamkie hii fursa. PPRA wanazo fursa nyingi, wanavisaidia vikundi vingi vya vijana nchini, na tumeona hapo zaidi ya vikundi 400 na zaidi vimenufaika. Kwa hiyo nafasi tunayo na fursa tunayo, tuzichangamkie hizi fursa za PPRA. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wao wa vijana, nimemwambia pale mkurugenzi wao, nimemwambia tutakuwa mstari wa mbele kuendelea kushirikiana, lakini fursa zinapotokea watufikie na sisi tuweze kuwaelezea vijana wenzetu. Asante sana, tunawashukuru sana.
Tumemaliza joto la Valentine na sasa tunaingia katika mwezi wa kuwasherehekea wanawake. Tuko na Mheshimiwa Ben Issa, mbunge wa viti maalum, kundi la wafanyakazi.
Mimi naitwa Beng'i Issa, ni mbunge viti maalum kundi la wafanyakazi.
Mheshimiwa, tuanze moja kwa moja na swala la wanawake katika fursa za tenda za serikali.
Jambo ambalo ningependa ambalo naliona kwa wananchi hasa wanawake, wanawake wengi hawafahamu kabisa zabuni, hawafahamu kabisa. Na hii fursa ambayo wametengewa 30% katika makundi maalum na wanawake wamo, wanawake bado wanaonekana wako nyuma.
Kwa sababu hawafahamu. Kwa sababu ukienda kwenye masuala ya mikopo kwa mfano, wanawake huwa wanaongoza, lakini kwenye manunuzi wanaongoza vijana, wanawake kidogo wako nyuma. Kwa mimi nilichokuwa nakiona hapa ni kwamba kwanza wanawake inabidi wafahamishwe ni kitu gani, fursa gani watumie. Lakini vile vile mifumo kama NeST ambao uko kwenye internet, wanawake wengi hawana hizo simu za smartphone. Wanawake wengi wanatumia simu za viswaswadu. Kwa hiyo ina maana bado kuna njia kidogo ya kujifunza kwamba unapomwambia kwamba ingia kwenye poto, ingia uweze kujisajili, ingia uweze kuona fursa zikitangazwa, wanahitaji wapate mafunzo. Kwa mafunzo ni kitu kikubwa sana ambacho kitafanya uwigo wa ushiriki wao uwe mkubwa kwenye hii fursa ambayo imetolewa na serikali. Ukienda kwenye mambo mengine pia ambayo wanawake wanaonekana wako nyuma, pamoja na matumizi ya mifumo, ni kwamba wao wenyewe tu ule ushiriki wa taasisi sasa. Ushiriki wa taasisi mbalimbali za serikali kusaidia waweze kuingia kwa wingi itakuwa ni muhimu sana. Sasa hivi PPRA haijaweka mkazo sana kuzifuatilia taasisi. Kama mdhibiti wa manunuzi ya umma, PPRA ikiweza kuwadhibiti kila taasisi ionyeshe imesaidiaje makundi maalum na ikibidi wapigwe faini kama hawakufanya nao kazi, itasaidia sana kuweza kuleta ili kundi kwa wingi katika manunuzi ya umma, kwa sababu kila ile nguvu ya PPRA haitakuwa peke yake. Itakuwa kama ni kutoa mafunzo, kila mtu atatoa mafunzo, kama ni kuelimisha jamii, kila mtu ataelimisha kundi lake. Kwa hiyo tutaona kwamba impact itakuwa kubwa zaidi kuliko hivi sasa.
Ujumbe wako kwa wanawake wanaokusikiliza sasa hivi ni upi?
Mimi wanawake ambao wananisikiliza, napenda tu niwaambie kwamba kuna fursa ya wao wanawake ambao wanafanya biashara ya kufanya biashara na serikali kupitia makundi maalum kwenye manunuzi ya umma. Hivi ninavyoongea wanisikilize, kuna mfumo unaitwa NeST. Ukiingia kwenye simu yako ya mkononi ukaingiza NeST kwenye internet, huu mfumo utakuja. Jaribu kujielimisha NeST ni kitu gani, soma, ingia ndani ya ule mfumo, jielimishe, na ikibidi kujisajili, jisajili ili uweze kuzipata hizi fursa.
Kwa kuwa wewe ni mjumbe wa kamati ya kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia, neno moja kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu fursa hizi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wangu, rais wangu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia makundi maalum, hasa kundi la wanawake na vijana. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu ana maono makubwa sana ya kusaidia wananchi, hasa wananchi ambao wako bado kwenye uchumi wa chini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kila siku kutumia vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amempa katika kuiendeleza nchi yetu kufikia pale tunapotaka kufika.
Unasikiliza Tenda Radio.
Tumewasikiliza wabunge wakieleza kuhusu fursa kwa vijana na wanawake katika michakato ya zabuni za umma. Sasa ni vyema kupata ushuhuda kutoka kwa kijana Mtanzania aliyeanzisha kampuni yake akajisajili kwenye mfumo wa NeST na sasa amepata zabuni zenye thamani ya hadi shilingi bilioni 3.2.
Mimi naitwa Emmanuel Madafa, mkurugenzi wa kampuni ya Makae General Supply Limited yenye makazi yake jijini Mbeya.
Hizi kazi za zabuni ulianza lini na umefaidikaje na fursa hii?
Hizi kazi huzipati ukiwa sole proprietor. Yaani nikisema sole proprietor ni mtu ambaye yuko tu individual, yuko yeye kama yeye. Kampuni ndio inakutambulisha wewe kupata kazi. Nilifika kwa watu wa manunuzi GIPSA, nikapata elimu, nikaanza kufanya hatua za kujiunga sasa na hiyo NeST. Kwenda kuijua hiyo NeST inafanyaje kazi. Kwa hiyo nikapata mtaalamu akanielewesha, nikafungua account. Yaani ninapozungumza ni ndani ya miaka miwili nimekuwa na uwezo wa kujihudumia mwenyewe binafsi, kuishi maisha yangu mimi ninayotaka. Yaani nikitaka kupanda ndege mimi nitapanda. Sipati stress ya kwenda kuazima hela ya watu nikalipa ada za watoto, nalipa. Kwa hiyo kwangu mimi ni achievement kubwa, sababu naishi maisha ya ndoto yangu mimi. Lakini pili, imenilinki na watu ambao kuna cycle ya watu nilionao ni watu wenye uchumi.
Sawa sawa. Kwa ufupi, wahamasishe vijana ambao bado hawajachangamkia fursa hizi.
Neno langu la mwisho kuwaambia vijana, jaribu kukaa kwenye mfumo. Wanaposema pesa inategwa, maana yake inakutengenezea mfumo wewe wa kufanya. Lazima uwe tayari kuzipokea fursa.
Leo tumemsikiliza kijana huyu kwa ufupi, tutazungumza naye kwa kina katika sehemu ya 19.
Unasikiliza Tenda Radio.
Pesa huwafuata wanaochukua hatua. Ukisitasita, fursa ya pesa humtafuta mwingine anayechukua hatua, anasema Profesa Leonarda Mwagike.
mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA. Ndiyo, pesa haiwezi kutokea kwako kama unasikiliza kuhusu fursa lakini hauchukui hatua. Umesikiliza kuhusu fursa za tenda za serikali, sasa ni muda wa kuchukua hatua ili pesa zije kwako. Tafakari na chukua hatua. Unaweza kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi mtandaoni kupitia YouTube, Boomplay, Audiomack, Instagram na Facebook. Tafuta Tenda Radio TZ, subscribe na toa maoni yako. Shukrani za pekee kwa mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba na wote waliofanikisha kipindi hiki. Waandaaji ni Mbalamwezi Youth Group, msimamizi ni Remija Salvatori, meneja uhusiano na mawasiliano PPRA. Na mimi ni Sonata Nduka mwenye furushi la fursa.
Tenda Radio.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.